Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Wa Obwela Mwila Dalton, ujambo na karibu hapa.
Jambo jambo, mtangazaji.
Habari za kwako?
Hapana, sisi tuko kimya, tuko tungali afadhali hapa, mia kwa shida.
Muda na wakati kama huu tunazungumza nao ukipatikana maeneo gani?
Hapa linapatikana katika sekta ya Lulenge mumilima karibu na Minembwe, ndio napatikana sasa hivi.
Tumeenda kusoma na kuona mlichokiandika, mnasema kwamba mnahofia hali ya usalama. Kuna baadhi ya vyama vya kisiasa ambavyo vimeweka majina ambayo mnashakia kwamba sio majina ya watoto wa tarafa la Fizi. Habari hizi zikoje?
Habari ya kuhusu wageni ambao wanajiorozesha, sisi tulipata liste, tulipata orodha ya Wanyarwanda ambao wamekuja kugombea katika teritwari la Fizi, teritwari ya Fizi na teritwari ya Uvira, tumewasikia. Alafu hiyo ndio maana tunawatafuta ili tuambie Wakongomani jambo fulani.
Haijaeleweka vizuri, Wanyarwanda wa aina gani hao? Tume huru ya uchaguzi ina majina yote ya wagombea. Unafikiri itakuwaje tume huru ya uchaguzi iweke majina ya raia wa taifa zingine za kigeni?
Imewaweka, iliwapokea. Unajua kuna vurugu nyingi katika nchi yetu na nchi kama vile tunasemaka semaka kila mara kama nchi iko infiltre. Wamewakubalia kugombea kabisa katika ubunge wa taifa na ubunge wa sijui nitasema mikoa. Wale watu wamegombea Wanyarwanda wenyewe kabisa, sio Wakongomani, na tunawajua majina yao, tuko nayo, alafu ni hivyo
Kama majina gani mnayoyafahamu mlionayo?
kabisa. Kama vile teritwari ya Fizi kuko huyu anaitwa Sebi Kabu Muganwa Jackson, kuko mwenye anaitwa Kamenyero Chunga Emmanuel, kuko mwenye anaitwa Musirimu Biungandara Paterne. Wale ni watu ambao wanagombea katika teritwari la Fizi na ni Wanyarwanda kabisa.
Mbona hao wanafahamika kama vile Wakongomani raia wa kabila la Wanyamulenge?
Hakuna kabila la Wanyamulenge ndani ya nchi yetu. Mulenge ni kilima cha Uvira. Mulenge sio kabila kabisa. Tuna makabila 450 ndani ya nchi yetu, lakini hakuna kabila ambalo linaitwa la Wanyamulenge. Wale ni Wanyarwanda, na ndio maana tunapiga marufuku na tunaomba haraka iwezekanavyo kandidatire zao ziondolewe haraka bila condition na bila delay.
Mnaomba kwa nani na mumetumia njia ipi ili ambao mnawaomba wawakubalieni?
Tunaomba CENI, kitu cha kwanza ile kamisheni huru ya uchaguzi tunaiomba iondoe hiyo majina, hatutaki wageni waendelee kugombea ndani ya nchi yetu. Pia tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iveye juu ya hiyo sababu, kama tuko tunasema infiltration, kama tuko tunasema Rwanda inaendelea kutuvamia, hatutakuwa tunakubali maavantire za Wanyarwanda tena wakuwe wanagombea. Hakuna siku ambayo watu kama hawa watatetelea Wakongomani, hapana, wanatetelea tu ni maslahi ya Rwanda. Na ndio maana tunaomba serikali ya Kongo pamoja na tume huru ya uchaguzi waondoe majina ya hawa watu, na hatutaki kuwasikia kabisa.
Mnafikiri kwamba kauli yenu itapokewa vizuri na vyama vya kisiasa ambavyo vinawatambua makandideti wao kama vile Wakongomani halisi? Waone kwamba mnaenda kuchochea chuki fulani na kuweka mafuta ya petroli kwenye moto?
Hakuna chama yenye inakubali kama hawa watu wenye wanajiita Wanyamulenge kama ni Wakongomani halisi, bali watu wanaikaa ni kwa sababu ya uoga, watu wanaogopa, hususan serikali ya Joseph Kabila ndio yenye iliogopesha watu sana. Watu walishindwa kuongea, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni fulani. Watu waliogopa serikali ya Joseph Kabila. Lakini nawaza kwa sasa hiyo mavyama ambao wamejiingiza ndani, tunajua itaondoa majina ya hao watu kwenye komisheni huru ya uchaguzi au kugombea kama vile wanabunge. Najua watakubali na wanapaswa kukubali, sababu wale watu ni wageni na hakuna siku watafanya kitu kwa faida yetu.
Nyinyi mnatoa marufuku hayo kama akina nani?
Sisi tunatoa marufuku hayo kama vile Wakongomani, kama vile wazalendo, kama vile wareserviste, kama vile watu ambao tunataka integrite territoriale, kama vile watu ambao tunataka souveraineté ya Kongo, nchi ya Kongo iwe souverain na nchi ya Kongo iheshimishwe na sheria zake ziheshimishwe, kama vile Wakongomani, kama vile wazalendo, kama vile wareserviste.
Hiyo integrite nationale mnaichukulia huko huko maeneo ya karibuni ya Minembwe tu, Lulenge tu. Kwa nini hamtaki kwenda maeneo mengine? Mnabaki huko huko.
Tuko maeneo tofauti, tuko Goma, unajua tuko Goma, tuko tunafanya defense ku Nord Kivu, Tuko pia Mtanganyika, tuko Manyema. Mouvement ya CNPSC iko mouvement yenye iko national, iko partout, iko représente mu province zote. Alafu kama tuko hapa ni kwa ziara ya kazi, lakini tuko muzingine maeneo, na tunaambia watu wote wenye wanatusikia ya kwamba tunakataa majina ya Wanyarwanda kugombea kwenye ubunge au kugombea mahali tofauti. Tunakataa kabisa.
Na endapo yasipofanyika hivyo mnavyotaka nyinyi, mtafanyaje wakati mko misituni?
Tutakamata mesure. Kwanza sisi hatuko tena misituni, tuko katika miji. Sisi tutakamata mamesure, tutakamata mamesure za kwanza juu ya CENI yenyewe iliwapokea. Tutakamata mesure ya pili itakuwa ku vyama ambavyo viliwakubalia wagombee katika vyama vya Wakongomani. Tutakamata mesure watu mbalimbali ambao wanaingia kwa regroupement politique pamoja nao. Tutakamata mesure juu ya watu ambao watawafanyia kampeni. Tutakamata mesure tofauti muvipengele mbalimbali.
Mwila Dalton, tunafika mwisho wa mazungumzo yetu. Pengine kuna neno la nyongeza ambalo umelisahau ungetaka kuliweka hapa.
Hapa nina kwanza, kitu cha kwanza, ombi kwa vyama ambavyo vilipokea majina ya hawa watu. Tunaomba hivyo vyama viondoe majina ya watu kama wale ambao ninataja pale, na kuna wengine ambao mimi sikuwataja, na hiyo vyama tunaiomba iondoe yale majina. Tunaomba pia ombi kwa kamisheni huru ya uchaguzi, tunaomba ofisi yoyote ile ambayo inajua waliorozesha Wanyarwanda wenye wanajiita Wanyamulenge kuwa wagombea, ofisi yoyote ile ya kamisheni huru ya uchaguzi iondoe ile majina. Hatutaki kusikia ile majina, na tunaomba pia serikali ifuatililie hiyo, sababu serikali haitakuwa inaimba infiltration infiltration, haitakuwa inaimba adui wa ndani adui wa ndani, na wanaendelea kupokea watu kama vile wa Moise Nyarugabo, watu kama vile wa Azarias waendelee kugombea, sababu Moise Nyarugabo anagombea Uvira. Unasikia ndugu yangu, Moise Nyarugabo anagombea Uvira, na kama Moise Nyarugabo anagombea Uvira na Wavira wanampokea, hiyo tunaomba Wavira na komisheni huru ya uchaguzi yenye kupatikana Uvira iondoe majina ya watu kama vile wa Moise Nyarugabo na marafiki zake wa Alexis Gisaro, wote wanagombea. Tunaomba ile majina yaondolewe, sababu hakuna siku ambayo Moise Nyarugabo alitetelea tarafa ya Uvira. Ikumbukwe ya kwamba Mwami Kawaza wa Banyindu alikufa Kaniura. Hakuna siku Moise Nyarugabo alidéclarer kusema Wanyarwanda wanaua watu, Wagumino wanaua watu au Twirwaneho inaua watu. Hakuna siku Moise Nyarugabo alisema vile, lakini anaendelea tu kutetelea wa ndugu zake wageni Wanyarwanda. Makanika anaweza kauane, Moise Nyarugabo ataona kama vile ni nyama ndio zenye zilikufa. Nyamusaraba akiuana, Moise Nyarugabo ataona kama ni nyama zenye zilikufa. Kwa hiyo hatutaendelea kukubali watu kama vile wa Moise Nyarugabo, wa Alexis Gisaro na wengine wenye tunataja hapa kugombea katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakataa na tutafuatilia na tutaveye kwa ile, na wenye watapinga tunajua kwamba Wakongomani wiko derrière sisi, watareagir pamoja na sisi, tutareagir kwa wale ambao watapinga haya maneno ambayo sisi tunayaongea. Tunaomba majina ya wale watu iondolewe na tutaki kusikia wanaingia mu territoire ya Fizi wala wanaingia mu territoire ya Uvira.
Unasema Alexis Gisaro, waziri wa miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Moise Nyarugabo. Alexis Gisaro ni waziri, Moise Nyarugabo mbunge wa kitaifa. Huoni kwamba maneno yako itaonekana unakosa adabu kupanda kwenye kichwa cha mawaziri na labda likawaleteeni matatizo huko mnakopatikana?
Ina maana ninasema hivi, kama mimi niko Mubembe, kama mimi niko Mfuliru, Mfuliru hakuna siku anaweza enda ku ministère ya Intérieur aombe uraia. Mubembe hataenda ku ministère ya Intérieur aombe uraia. Ina maana mwenye anaomba uraia akukutaniwa Mkongomani, na uraia yenyewe walipewa ilikuwa uraia ya kibandia. Ile katiba ilikuwa projet de constitution yenye haikukuwaka vulgarisée, haikuheshimia sheria ya gisi katiba inapasha kukua. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema wale wa Alexis Gisaro ni Wanyarwanda na sisi hatuna woga. Kama ni waziri, ni waziri kwa sababu nchi iko infiltrée, gouvernement iko infiltrée, ndio maana tunaongea vile. Moise Nyarugabo kama ni nani, ni mbunge kwa sababu parlement iko infiltrée na mwisho wao unakaribia, kwa sababu mandat zao zinaisha. Hakuna siku ambayo tutasikia tena député wa Kinyarwanda au waziri wa Kinyarwanda. Nawaza ni hivyo.
Siku zao zinaisha, zinaenda wapi na nani kazimaliza?
Wanaandaa si uchaguzi, watu wanaandaa uchaguzi. Unajua wanaandaa uchaguzi kwanza, kitu cha kwanza tunapinga majina yao kugombea, na kama hawagombee wewe unaweza ubunge watawanomee, hawatawanomee, hawatapata nomination za ubunge, haviwezekani. Mbunge sharti achaguliwe na wao hawatachaguliwa.
Kwanza majina yao itatoshwa.
Kwa nini wasichaguliwe? Kwa nini wasichaguliwe wakati ambapo ni wako madarakani? Gisaro ni waziri ambaye yuko madarakani na hana vigezo, ana vitu ambavyo alama ambazo amezionyesha kwa taifa na ambazo zinampatia alama ya kuona kwamba anaweza akapigiwa kura. Moise Nyarugabo ni mbunge ambaye yuko kabisa katika bunge la taifa na kuna vitendo ambavyo anavionyesha kwamba anastahili kuwa mbunge mzuri. Unafikiri kwamba wewe unaposema kwamba wasipigiwe kura watu wote watasikia kauli yako na kutokuwapigia kura kweli kweli?
Kwanza Moise Nyarugabo kama vile tulisema kama ni mgeni na Alex Gisaro ni wageni, watapigiwa kura, watafanyia kampeni wapi?
Fizi watafanyia
Sababu ndio maana nilikwambia kamisheni huru ya uchaguzi ambayo iliwapokea ilipokuwa majina yao machache.
Fizi, watafanyia kampeni zao, watafanyia kampeni zao Fizi na Uvira, hata na katika familia yako.
Hawatafanya kampeni. Hakuna siku ambayo tutasikia Moise Nyarugabo anakuja kufanya kampeni au rafiki zake wanakuja kufanya kampeni kisha tuangalie na macho. Tukisikia wanafanya kampeni au wanaingia Uvira au wanaingia Fizi, wao peke watakuwa washahidi wa maneno ambayo ninawaambia leo.
Mtafanya nini?
Wakongomani wenyewe watajisharge nao, kwa sababu sasa hivi raia ya Kongo ndio inakamata mambo msharji yao. Wakongomani wenyewe ndio wanataka kujilibere, na kama wakongomani ndio wanataka kujilibere, hawatakubali Munyarwanda akuje tena kugombea, rafiki yake Kagame au ndugu ya Kagame akuje tena kugombea. Wakongomani ndio wanakuwa na situation mikono, na kama Moise Nyarugabo akijantete au rafiki zake au ndugu zake wa Moise Nyarugabo wakijantete, najua wakongomani watawashughulikia. Hiyo ndio mambo yenyewe nitaka kuambia.
Wa Obwela Mwila Dalton, tunakushukuru kwa muda wako na tunakutakia kila la heri pote unakopatikana.
Asante, na mimi nakushukuru sana mtangazaji.
Shukran.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.